Kuna nini?
Nini mbaya? Nini shida?
Fanyaje?
Nini shida? Nini kimemsibu?
Kuna nini?
Bro. Nini kimemsibu? Nini? Hebu kidogo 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 mdogo. Kidogo hebu mwachane apumue, mwachane apumue.
Nini?
Kwani mmemtokea?
Kuko na mtu amekufa ama?
Baba, baba, kila siku baba. Mko tulale vizuri na wake zetu.
Nyamaza, nyamaza binti, nyamaza binti.
Ah. Mbora lipo.
Ah, life nini mzee?
Bora hapo bwana.
Mambo hatari.
Tulieni, kuna nini?
Nini hatari hapa kijijini?
Kipi kimemsibu tena?
Nashangaa tika fanyaje yani?
Ah, tulieni, hakuna shida.
Nyamaza binti.
Niko na wazo.
Kwanza gani bro?
Leteni maji kama vitu mwagio.
Chukua maji, chukua maji mwanangu, chukua maji, harakisha basi, harakisha.
Hebu maji, kidogo.
Haya, kidogo kidogo, mwache kwanza.
Binti kwa sababu amechoka huyu, mpeleke ndani akapumzike.
Mshike, mshike tupeleke ndani. Mshike. Mshike.
Yaani hapa kijijini mbalaa tu.
Aya binti, niko hapa nje nakusubiri, niko na mazungumzo kidogo na wewe.
Sawa.
Usichelewe.
Sawa.
Oh, ndio umefika? Oh, samahani binti. Nilikuwa nataka unieleze kwa ufupi. Maana nifika hapa mwana babako analala pale, pengine kipi kimemsibu, maana sielewi elewi.
Babangu imemtokea tu baada ya mama kuamua kuondoka na ile hali baba anahangaika kumtafuta mtibabu kwa ajili ya Hamadi.
Usilie. Mtibabu?
Ndiyo mtibabu. Mbona kama unashangaa?
Sishangae. Hamna kitu.
Ama kuna kitu chochote najua kuhusu hii nyumba?
La, hapana. Mimi sijui chochote kuhusu nyumba hii. Ila
Ila mbona amesema ila? Chana.
Odi. Oh, Bwana Omari. Bwana Omari wenyewe huku. Ah, nilijua tu yani siwezi kukosa huku sasa hivi, najua unapunga kiwa cha huku mjini huku kijijini. Ah, vipi?
Poa.
Mtoto mzuri niambie.
Safi.
Mbona sasa umetoka wewe namuita babako atoka wewe? Kwani kuna hayuko?
Baba hayupo.
Ameenda wapi?
Ametoka ameenda kutafuta mtibabu.
Mtibabu?
Ndio.
Mtibabu yani kwani nani ambaye anaumwa humu ndani?
Amadi.
Amadi huyu mdogo wako mtundu mtundu. Anaumwa nani?
Tulipofika hapa tu siku ya pili tu akaanza kudondoka hivyo akagonjeka hata sielewi.
Ah, alianguka tu yeye mwenyewe yani.
Mwenyewe tu.
Ala! Sasa hili nalo tatizo. Mama yuko ndani hapo?
Hayupo mama.
Sasa wewe sikiza, ameenda hivi ama ameshika njia gani? Hivi. Sasa wewe sikiza. Wewe kwa vile unasema mdogo wako anaumwa ni mgonjwa, wewe nenda ndani ukamshughulikie. Mimi acha niende huku nifuatilie babako kama naweza mpata nipate company huku, sawa?
Sawa.
Ah, fresh. Basi ingia ndani, fanya hivyo. Ah, poa.
Poteza.
Nani? Nani wewe? Na unataka nini? Uko wapi?
Angalia nyuma yako. Usiogope wala usihuzunike. Mwanangu, najua hauna pa kwenda, na tayari babu yako washamfanya msukule kama walivyotufanya mimi na baba yako. Lakini mwanangu, wewe ndio ngao yetu.
Mimi ndio ngao kivipi? Sina hata mtu wa kunisaidia.
Mwanangu, uko na ulinzi.
Ulinzi gani zaidi ya kuteseka na dunia? Mama.
Mwanangu, ikumbuke pete ya babu. Huo ndio msaada wako. Pale unapokuwa na matatizo, ivae kwenye kidole cha shahada, kisha nyoosha kidole. Kwa heri.
Mama! Mama! Mama!
Binti, binti, mbona umetulia hapa? Kuna shida kweli?
Mmepumzika.
Umepumzika? Sawa kama umepumzika.
Anko.
Eh?
Tafadhali. Naomba nisaidie.
Nikusaidie?
Ndio.
Nikusaidie?
Ndio, nisaidie.
Asema.
Sina sehemu kukaa wala kulala. Sijakula na siku 4, tafadhali nisaidie.
Mimi siwezi nikakusaidia kwa sababu niko na matatizo yangu yananisumbua akili.
Nakuomba niko chini ya miguu yako, nisaidie.
Nyanyuka, nyanyuka. Kama mimi siwezi nikakusaidia, nimekuambia siwezi nikakusaidia. Kwani hauna wazazi wewe?
Sina, wazazi wangu wamekufa wote. Sina hata mtu wa
Basi mimi siwezi kukusaidia.
Tafadhali anko, nisaidie.
Nimesema siwezi kukusaidia. Niache. Binti, binti. Anyanyuka. Nyanyuka nikusaidie.
Utanisaidia kweli?
Na nitakusaidia. Achukua hivyo vitu vyako tuende nyumbani.
Changa. Ahyo uchawini hakuna mkwe. Uchawini hakuna mkwe. Uchawini hakuna mkwe. Changa. Vijana, nimewaita hapa kuwakumbusha ya kwamba tutakapokuwa wazembe tu, jamii yote ya kichawi inaenda kuteketea. Hivyo basi, Ni lazima tuipate pete ya babu, la sivyo kijana,
Mkuu, hakuna kiumbe yote mwenye atatushinda nguvu mkuu,
najua
kwa sababu sisi ndio watu na nguvu zetu mkuu.
sawa, nyinyi niwekeni imani kwa maneno yenu, lakini itakapowashinda hiyo kazi, kwangu mimi sio kazi. Mimi ndio jembe la majembe.
Ndio mkuu.
Mimi ndio jembe.
Ndio mkuu.
Nilimpatia kazi ili mshinda, itabidi nimuongeze nguvu.
Hapana mkuu, niachie mimi mkuu. Nilijua hiyo kazi itamshinda mkuu.
Vijana, hakuna hata mmoja atakayeweza kunidanganya tena na maneno yake. Nitachagua mimi.
Hapana mkuu, ninaiweza mkuu. Mtoto wa tajiri niliweza kumnasa mkuu. Mkuu, hiyo kazi niachie mimi, najua atashindwa mkuu.
Kijana, hakuna ninayeweza kumwamini tena.
Mkuu, niachie mimi hiyo kazi mkuu, nitakufanyia ufasaha kabisa mkuu.
Kijana, nitachagua mwenyewe yupi nimpatie na yupi nisimpatie.
Mkuu, samahani mkuu, samahani mkuu.
Kijana, kwanza uko na makosa, unaweza ukaongea.
Hapa kila mmoja ananijua mimi ndo mkubwa wao, hivyo najua hawa hawana nguvu kunishinda. Hiyo kazi mkuu, nilikwambia nimefanya utafiti kujua huyo aliachiwa pete ni nani mkuu. Naomba uniongeze nguvu tu mkuu, nitakukamilishia kazi yako.
Siwezi kukuongeza nguvu, umenikasirisha sana. Kijana,
Ndiyo mkuu,
wewe ndio utakuwa kama nguvu ya huyu.
kabisa mkuu, ndiyo
Nakuamini. Ulimaliza mtoto wa tajiri, ushindwe na hivi vipakapaka.
kabisa. Haiwezekani mkuu.
Siwezi kuchagua kijana mwingine yoyote, ila chagua huyu Shabani.
Ndiyo mkuu.
Haya, uchawini hakuna kwe,
Yako be kobe ya yako be kobe
uchawini hakuna kwe, uchawini hakuna kwe.
yako be kobe ya
Hiri chama.
chama.
Vijana, mnaweza mkaenda.
Ndiyo.
Kulu wakulu wa wakulungwa, wakubwa ni nyinyi. Wakulu ngudi mie mie sasabwe sasabwe samza yenyewe tojo. Wakulu, niko hapa mbele yenu, nataka msaada wenu wakubwa, kwa sababu kuko na kazi kubwa sana tunataka kuifanya, lakini kama mnavyojua nguvu zetu ni kidogo na tunawaamini nyinyi wakubwa. Hivyo basi wakubwa, ninawaomba kwa unyenyekevu, wakubwa, tusaidieni, na tutakapofanikiwa kuipata hiyo pete ya babu, na waahidi ng'ombe na mwanawe